Na usanii uheshimike tu kama kazi zingine. Yeah.
Kumekuwa na kawaida ya wasanii wengi wa Tanzania sasa wa kike walikuwa na kawaida ile ya kushindanishwa. Tumeona labda alivyokuja Zuchu alishindanishwa sana na Nandy. Na sasa hivi tumeona Sarafina unakuja kwa nguvu kubwa, nadhani na wewe pia muda sasa hivi watu wanaanza kukulinganisha huko na wasanii wengine ambao wameshafanya makubwa tayari, wameshafanya vizuri kwenye mziki. Hii umejipangaje mradi kwa kukataa zile ambavyo tunaita timu, kuzikataa labda timu Sarafina, timu Nandy, timu Zuchu? Kwa upande wako unakuja na kitu gani ambacho utafanya mashabiki wote wewe wako pasipokuwa na upande wowote?
Unajua mashabiki huwezi ukawachagulia namna watakavyo feel towards msanii mmoja ama mwingine. So wenyewe kutengeneza team na nini inaweza kuwa refreshment kwao, yani hiyo competition, lakini mimi sidhani kama hiyo inatakiwa itu affect sisi. Tunahitaji kupambana kufanya kazi ili tuweze kushindanishwa katika levels ambazo ni international. Sio tu hapa tushindanishe hapa alafu then what? Mimi naona ushindani ufanyike internationally. Tanzania tuone imepelekwa labda na msanii huyu au msanii huyu msanii huyu kwenda kuwa represented katika ramani ya dunia, you understand? So mimi sidhani kama hii competition labda ikifanyika iwe healthy, unajua sio kwa kumgandamiza mtu mwingine au nini, kwa ajili ya kujenga ili tufikishe Tanzania mbali.
Wasanii wengi wanalalamikia sapoti. Vile ambavyo wanapata support kupitia kwa wasanii wakubwa ambao tayari washafanikiwa. Moja kati ya interview ambayo nimeifanya wiki iliyopita na Marioo, aliweka kwenye Insta story yake naye pia akilalamikia support ambayo anahitaji kuipata kwa mabrother zake ambao tayari wameshafanya vizuri. Ni moja kati ya kitu tunakishuhudia kwa wasanii wakubwa wa Nigeria. Tumeshuhudia juzi msanii kama Wizkid akiwa anampandisha Burna Boy kwenye jukwaa moja kubwa sana pale London, Uingereza. Hii kwa upande wenu kwa wasanii sasa wa Kibongo inaonekana haipo. Labda siku moja Nandy kampandisha Sarafina, labda Zuchu kampandisha Sarafina, lakini sio Tanzania, nje labda ya Tanzania. Watu wanazungumzia hiyo haipo. Hii kwa upande wako unahisi vipi kwa muziki wa Bongo Flava? Kuna nini hapa?
Nafikiri industry kama industry ya muziki tuna vitu vingi vya kuendelea kujifunza. Hilo nalo ni mojawapo. Tusikae kwenye box sana kwamba huyu unashindana na huyu hapana. Kama nilivyosema awali kwamba the aim ni kupeleka Tanzania kwenye ramani ya dunia, you understand? Kwa hiyo tukifikiria kwa ukiachana na mkate wa hapa na pale, tukifikiria kwa akili hiyo, nahisi tutafikia hatua hizo, kwa sababu kama wenzetu West Africa wanafanya hivyo kwa sababu wanataka kupeleka mziki wa upande huo katika ramani ya dunia na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tuendelee kujifunza na tufanyie kazi kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana na ni positive, you understand? So mimi naweza tu nikasema hivyo, tujifunze na tufanye. Lakini before vile vile nimeangalia, nimeona kama kilikuwa kinafanyika hicho pia, kwa sababu Vanessa kuna kipindi alimpandisha Nandy akaimba na Maua na nini. Tuendelee kufanya hivyo zaidi na zaidi, hata tukiwa tuna shows kubwa ambazo ziko internationally. Naona itatujenga sisi kama taifa na sanaa yetu. Yeah.
Tutegemee nini kwa Sarafina kwa kabla mwaka hujamalizika, japokuwa kuna collab ambayo umeifanya na Chege?
Tutegemee surprise fulani hivi kwa sababu mimi sijamalizana na fans bado, sijamalizana nao. Kwa hiyo kuna projects ambazo zinakuja kabla ya mwaka hujaisha.
Album, EP, wewe vipi?
Album, EP, hapana, sio mwaka huu, ila mwakani wa expect vitu kama hivyo, kwa sababu tumejipanga sana strategy wise kwa album ama EP. Kwa kazi zangu wanaelewa talent ambayo niko nayo na wananisupport. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifariji sana. So thank you. Yeah.
Nyimbo ambayo inafanya vizuri sasa hivi ni wewe na Chege. Kwa mara ya pili naona nyimbo unatoa na Chege. Kuna kitu gani wewe na Chege kwa mara nyingine tena?
Yeah, ni kazi sana kwa sababu Chege ni msanii ambaye yuko kwenye industry muda mrefu, is a legend na amekuwa akifanya vizuri sana na ameona kuna potential ndani yangu, akaamua kunishirikisha kwa kazi zake mbili mfululizo. Kwa hiyo kwanza kabisa namshukuru kwa sababu sio wasanii wengi wanafanya hivyo, na ningependa basi tujifunze kutoka hapo, lakini vile vile it's just a blessing to work na mtu kama Chege. Yeah.
Utegemea kuna kitu gani ambacho kitakuwa kiko ndani zaidi kati yako na Chege? Ambapo tegemea kuna album ya pamoja, kuna EP ambayo itatokea.
Vitu vizuri vinaendelea kuja kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Yeah, kwa tupoe.
Sarafina, mwaka unaisha sasa hivi.
Yeah.
Tumeweza kushuhudia EP na album mbalimbali kwa wasanii wakiweza kufanya. Na ukizungumzia new coming artist kwenye generation ya Bongo Flava, unamzungumzia Sarafina pia.
Yeah. Yeah.
Mwaka unaisha huu hapa tumetoa Goma na Chege, ndio project ya mwisho au tunafunga na kitu gani ambacho kitakuwa noma sana?
Project na Chege ni ya mwisho, lakini sisi hatujamalizana na huu mwaka bado. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tumeandalia kabla mwaka hujaisha vinakuja. Yeah.
Umekuwa ukifananishwa sana kuanzia muziki wako pia hata style za shows ambazo unakuwa ukizipiga unafananishwa na Vanessa Mdee, na image inakuja kwamba wewe ni mrithi wa Vanessa Mdee kwenye hii game ya Bongo Flava. Hizo comment kama hizo unakuwa unazichukuliaje na pia unakuwa unazipokeaje? Na wewe je, pia unakuwa unafurahi kufananishwa na star mkubwa kama yule Vanessa Mdee ambaye amefanya vitu vikubwa katika Bongo Flava?
Mimi naichukulia very positive kwa sababu msanii ambaye naingia kwenye industry nafanya kazi zangu alafu nafananishwa na msanii mkubwa wa kike ambaye ameweka alama katika industry, ambaye ana inspire vijana wengi. Alafu mimi nafananishwa na yeye kwa muda mfupi tu ambao nimeingia kwenye, it's an honor kwangu, it's very positive kwangu. So shout out kwake pia kwa kufanya hivyo kwa sababu anaendelea kusimama kama role model kwa vijana wengi. Kwa hiyo mimi sichukii hicho kitu, yeah, nakichukulia very positive.
Na yeye kuhusiana na masuala ya muziki Bongo Flava kwenda kuweza kusema kwamba hataendelea tena na kuimba au sio? Lakini pia wewe umekuwa ukifananishwa naye na amekuwa akiwakilisha Bongo Flava mbali sana, kashafanya vitu vikubwa sana. Unaichukuliaje? Bado unahitaji bado ana umuhimu kwenye muziki wa Bongo Flava na ile flavor yake pia ya Vanessa Mdee, ukiwa pia kama unafananishwa naye wewe kama msanii mwenzako wa kike?
Every artist ana kitu chake cha tofauti ambaye anaongeza katika industry. Kwa hiyo Vanessa vile vile alikuwa ana nafasi yake na bado ana nafasi yake, na hata kama ninafananishwa naye, lakini tuna vitu ambavyo vinatutofautisha mimi na yeye. So everybody is important kwa namna yake, kwa sababu hata mwili, mkono yani una kazi yake, una umuhimu wake, mguu na yani ndio vitu ambavyo vinafanya mwili unakuwa mwili. So the industry needs watu tofauti tofauti wenye ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kama akisema anarudi, it's a blessing to the industry. Yeah.
Je, Vanessa Mdee hajawahi kurespond chochote kwako kutokana na kipaji chako na wewe kuweza kufananishwa na Vanessa Mdee, pengine hajawahi kitu kama hicho?
Actually ameshawahi, sio directly sana, lakini kupitia fan wake ambaye alikuwa ni wa karibu sana, akanipa ujumbe kutoka kwake, akaniambia tu she sees what I'm doing na niendelee kukaza. Yeah, it's a good thing.
Sema moja kati ya kitu ambacho pia kilikuwa kinazungumziwa sana ni tuzo za Afrima ambazo zimeisha wiki iliyoisha. Ni kwamba kulikuwa na wasanii wa kike ambao walikuwa wanashiriki tuzo hizo, namzungumzia Zuchu na Nandy. Lakini wote kwa upande wao hamna hata mmoja ambaye amepata. Kwa upande wako ni mmoja kati ya msanii ambaye umekuja na umepokelewa kwa ukubwa zaidi. Labda pengine mwakani unaweza tukakuona huko. Wewe kwa upande wako unajipanga vipi kuhakikisha hizi tuzo kama hizi za kimataifa ambavyo zinakuwa zinaandaliwa unaweza kuzileta nyumbani endapo madada zako wameshindwa kuzileta, Nandy na Zuchu wameshindwa?
Siwezi kusema kwamba wameshindwa, lakini kila kitu kina, it's a process, kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo labda this season hajachukua msanii wa kike yoyote, lakini huwezi jua another season atachukua, au previous seasons vile vile kuna ambao wameshachukua. So mi naona ni kitu ambacho ni cha kawaida, tunaendelea kufanya kazi na kazi zinaonekana. So mimi naona tuna nafasi bado kwenye hizo tuzo.
Wasanii wengi huwa wanaizungumzia hii ya mapokezi ya sasa, vile ambavyo wasanii wetu wakitoka wakienda nje ya nchi labda Nigeria, vile ambavyo huwa wanapokelewa inakuwa ni tofauti na wale wa kule wakija huku. Hii kwa upande wako labda umewahi kuiangalia na kwa upande unaweza ukaizungumziaje? Moja kati ya mtu ambaye wewe kuizungumzia hii ni Marioo, lakini pia hata Nandy jana ameizungumzia hiyo kwamba huwa mapokezi yanakuwa tofauti sana wasanii wa kibongo wanapoenda labda Nigeria, lakini wao wakija huko tunatreat vizuri sana. Hii kwa upande wako unaizungumziaje Sarafina?
Mimi haijawahi kunitokea, lakini unajua lisemwalo lipo na kila mtu ambaye ametoa sauti yake kuongelea kitu kama hicho inawezekana ameki experience au ameweza kukiona kimetokea karibu na yeye. So kila mtu ana perspective yake, lakini kuna namna ya wasanii inatakiwa usanii uheshimike kama kazi kabisa. Kwa hiyo it doesn't matter kama atakuja Wizkid au atakuja like Diamond, Wizkid na nani. Yani wote wanahitaji kupewa tu treatment ambayo ya kisanii, kwamba ni wasanii na kila mtu ana hadhi yake na kila mtu ana heshima yake na kila mtu ana hustle zake. Kila mtu ana tell story tofauti. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni kitu ambacho kimekuwa raised, ni concern.